Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Amjambo wasikilizaji, karibuni tena katika sehemu hii nyingine tukiendelea katika mafunzo yetu. Wafalme Bwana utukufu amekuja amefafanua vizuri sana. Tangu mwanzo hii kuaga talaka, mpango wa Mungu si talaka, mpango wa Mungu ni mwanaume. Ukishaoa mwanamke ni mpaka kifo iwatenganishe. Ikiwatenganisha, kama bado una nguvu unaweza ukaoa, na kama mwanamke bwana wako amekufa bado umeivaiva, bado viriba vimejaa pia unaweza ukatafuta mwenzako ukajisitiri, maana ni lazima upate mtu wa kuweza kukusaidia kupunguza viriba. Maana maisha haya mara nyingi huwa naambia watu usikae peke yako, hata wewe kijana ambaye bado hujaoa. Unajua gospel na hormones ni vitu tofauti. Hormones ni science, kumaanisha viungo vyako vya mwili vile vinavyojihisi na vinavyojisikia visikae bila mwenza. Hata Mungu aligusia hivyo. Kwa hivyo talaka, we Mkristo unapofikiria wengine na unapoona wale wanapenda mambo ya talaka, labda bado hajamjua Yesu vizuri. Ndoa ina changamoto nyingi. Hata mimi nimeoa, lazima kuvumiliana. Udhaifu wa mume wako, udhaifu wa mke wako ni kuvumiliana. Maana hakuna mtu ni malaika. Hata malaika wengine wameashi ndio wakawa majini na mashetani, ndio itakuwa wanadamu. Hakuna talaka. Lakini tutaweza kuona hata kama Biblia katika kitabu cha Torati 24 aya yake ya kwanza na pili unaweza kuona talaka pale Musa aliruhusu, lakini kulikuwa kuna kisababu. Maana hawa wanaume pia usiwaone ni vishingo. Wanaume anampenda mwanamke, akimwona huyu na kupenda kuliko wote, sijui nini, silali, oh, hata jana sijakula, oh, sijui anaahidi mambo mpaka mwanamke anachanganyikiwa. Kwa kuwa uzuri wake labda ni umbo, figa, miguu, sura, nini, zile vitu tunajua kama wanaume tunavutiwa na wanawake, lakini ule mwanamke ukishamleta kwako, ukishajua tupu yake, tena ukiona mwingine unataka. Wanaume wa kitambo walikuwa na hizo tabia. Sasa ndio Musa akaona hawa watu shingo zao ni ngumu, wanachezea wanawake kama vile mtu ananadi anabadilisha nguo. Sasa ndio Musa akamwambia kama itakuwa namna hiyo, sasa specific reason, kama utataka kumwacha mke wako utaandika at inamaanisha barua, na uwe explain deep kwa nini reason unataka kumwacha, na uwe na ushahidi wa kutosha ndio uruhusiwe kumwacha. Lakini hiyo sio kigezo ya kwamba eti Musa sasa ama vile maandiko amesema na basi eti talaka iko inaruhusiwa. Hapana, talaka hairuhusiwi. Ukisoma kitabu cha Malaki ili ujue ya kwamba maneno haya naongea ni dhahiri shairi, Mungu alikuwa hataki mambo ya talaka tangu jadi. Hebu sikiza. Kitabu cha Malaki ni kitabu cha mwisho katika Biblia, katika Agano la Kale. Kwa wale wanafunzi wazuri mnayenifuatilizia. Leo ni leo, hii ni msimeno, nakata mbele na nyuma. Kama mnafikiri tunanena ya Waislamu peke yetu, hata kwetu kuna pia. Kuna wanaume wanapenda kuchezea wanawake sauti talaka talaka. Ukiona mwanamume anapenda talaka talaka, huyo hapana, huyo bado hajajua ni kwa nini alioa. Hebu tuangalie Malaki 2, tuanze 14 hadi 16. Sikiza maneno ya Bwana wa utukufu. Maandiko yanasema hivi Malaki 2, the book of Malachi chapter 2 verse 14 to 16. Here I read in Kiswahili language, it say, lakini nyinyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakika mtu mmoja aliyatenda hivi, ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Hau je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Verse 16 say, maana mimi nachukia kuachana. Sikiza point, mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Si mimi nasema, mimi nachukia kuachana. Asema nini Bwana Mungu wa Israeli? Asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Mungu anachukia talaka. Sasa angalia, Mtume Muhammad amekuja na mafundisho na Waislamu wanayazingatia sana, ambayo ni kinyume na Mwenyezi Mungu. Muhammad anaruhusu talaka, na talaka hii ya Bwana Muhammad hata ni ya kushangaza. Yaani wewe utampatia mwanamke talaka ya kwanza, hiyo bado hujamwacha.
Na wewe unaendelea na mambo yako tu huko. Lakini mwanamke tena ujue mwanamke wa Kiislamu utatakana umia. Nataka kufafanua hapo zaidi ndio ujue somo hili nimeleta very serious. Ujue Waislamu kulingana na sura Nisa aya yake ya 3, kama vile nilitoa kwa lile somo la awali, Muhammad alipoona vita vimetokea, Waislamu walikufa kwa wengi, wakaacha wake zao, watoto wao, akatoa amri kila mume wa Kiislamu aoe wake wanne, lakini si amri ya Mungu. Hapo nataka kusisitiza zaidi, sitaki kupotosha watu, niko makini sana. Umeona? Akatoa amri wanaume wa Kiislamu waoe wake wanne, lakini baada ya kuoa wake wanne wahakikishe pia wamewatendea maadili, yani kuwalisha, mavazi, chakula, vitu kama hivyo. Naona? Na kama waezi waache waoe mmoja tu. Hiyo Muhammad pia hapo nampatia kongole, ameelezea vizuri sana katika sura ya 4 aya yake ya 3. Na kwa nini akatoa amri hiyo na aya hiyo? Ni kwa sababu zama zile Uislamu kuinuka, Waislamu walipigana sana na maadui wao, hasa wenyeji wa hapo Maka, Saudi Arabia, wale walikuwa kwa madhehebu mengine ya hayo ya kikafiri. Na Waislamu walipigana katika vita vya Yamama, walipigana katika vita vya Udi, walipigana katika vita Al-Badr, vita vingi sana Waislamu wamepigana. Sasa waume wao walikufa, wakaacha watoto wa kike na wake zao. Muhammad akaona jinsi ya kuwasaidia wale, ndio akasema Waislamu waoe, waongeze wake wawili, watatu, mwisho wanne. Lakini si amri ambapo wengine wanajigamba hiyo ni amri ya Mungu, sisi Waislamu tumepewa amri na Mungu yupi? Labda huyo Muhammad, lakini si Mungu wa mbinguni. So katika pia talaka Muhammad anasema mpatie mwanamke talaka ya kwanza hujamwacha kabisa, lakini wewe utakao unaendelea na mwanamke umemtenga kando, hautafanya naye chochote, zinaa, ngono, lakini umemwacha, lakini bado hujamwacha na haruhusiwi kwenda na mume mwingine ama kuolewa. Hiyo ujue hivyo wewe Muislamu na wewe usio na dini na wewe Mkristo, uelewe hivyo. Alafu tena ukiona zaidi anakupatia talaka nyingine ya ngapi? Ya pili, na hiyo bado hajakuacha mpaka mwisho talaka ya tatu ndio amekuacha kabisa. Sasa ndio unaruhusiwa mwanamke kuolewa na mume mwingine. Hebu imagine wakati huyu anaendelea na mambo yake. Muona vitu kama hivyo, vile wanawake wananyanyaswa na kuonewa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Waislamu jamani, mbona hivi? Lakini wanawake kwani hao wamekosa nini wanaonewa na mafundisho makali hivi? Yaani hebu tubadilishe kibao. Mwanamke wa Kiislamu akupatie wewe mume wake talaka ya kwanza, lakini yeye anaendelea na wanaume wengine, lakini hajakuacha kabisa. Wewe unaonaje? Alafu anakuongeza ya tatu, yeye anaendelea na mambo yake, lakini hajakuacha kabisa. Alafu akupatia ya tatu, nitakuacha ndio uruhusiwe kuoa mwingine. Hii inaingia kidini kweli? Hii ni kama mzigo mkubwa sana. Talaka tatu ndio wewe umehakikishwa. Siongee hivi kwa nafsi yangu. Ukisoma pia Qur'an sura ya 2 aya 230 utaona Muhammad anatoa ruhusa talaka iwe ni ngapi? Iwe ni tatu. Hebu acha tusome. Waislamu najua kuwasomea vitabu vya hadithi, wakiona hoja ni moto wanaepa. Nasema mimi paka Qur'ani iseme ndo nitaamini. Haya, Qur'ani hii imesema, sijui uko tayari kuamini ama utasemaje. Nimekuambia Qur'an Al-Baqara sura ya 2 aya ya 230 inasema, na kama mmempa talaka ya tatu, basi mwanamke huyo si halali kwake, si halali kwake baada ya hapo mpaka aolewe na mume mwingine. Aha. Talaka ngapi? Ni tatu. Sasa hii mambo ya talaka hii, ukiangalia katika Qurani tafsiri ya Ibn Kathir sura ya 66 kuna amefafanua vizuri na vitabu vya hadithi vingine. Wakati Muhammad alifumaniwa na mjakazi wake Maria Kutba na bibi yake Ashfa. Unaona vile Muhammad alijitetea, kila akiulizwa swali na mke wake, aya imeshuka, aya imeshuka ya kujitetea. Akasema ati Mwenyezi Mungu amemhalalishia yule binti. Ndio yule mke akamuuliza, wewe hata kama Mwenyezi Mungu amekuhalalishia, je, katika kitanda changu cha ndoa? Basi hapo hadithi inaendelea kusema aliomba msamaha, akasema hatarudia tena. Mwishowe tena akarudia. Kurudia, imagine. Aliporudia tena yule mwanamke akashangaa, si ulisema hutarudia? Basi Muhammad alidai tena aya imeshuka, mara akasema sasa hiyo ndio ya mwisho, amsamehe na ibaki ni siri, asiambie mtu. Lakini unajua wanawake pia vile tumeambiwa kule katika Petro wa kwanza 3:7 wana udhaifu. Kule mwanamke alisikia uchungu sana Ashfa. Kaenda akaambia wake wengine wa Muhammad. Maana Muhammad katika historia vitabu vya Kiislamu kama ile maisha ya Nabii Muhammad ukurasa ule wa 11 tunaweza kuona Muhammad yule alikuwa kuna wanawake wangapi? Alikuwa na wanawake 11, vitabu vingine 13, vingine 18. Lakini ukisoma Quran sura Azab, yani 36 aya yake 50 52, unaweza kuona Muhammad anasema wanawake wote ambao atakajitoa kwake, waami zake, mabinti zake wote ni wake. Unaona vitu kama hivyo. Sasa kwa hivyo inamaanisha Muhammad alikuwa na wake wengi. So nataka niseme hivi. Sasa yule Ashfa alikasirika sana ile siri ile, akaenda akatoa kwa wanawake yake. Na mwanamke ambaye ukisoma hiyo tafsiri ya Ibn Kathir na vitabu vya hadithi vingine, nyinyi Waislamu wasomi mtanipata, hawa wadogo watabaki wajui, na nyinyi Wakristo mtabaki mnashangaa, maana muelewi, hamtaki kusoma vitabu vya Kiislamu. Utaona mwanamke alikuwa mwenye wivu sana Bi Aisha, na ni kweli yeye alikuwa mdogo young, alikasirika sana. Basi walimletea Muhammad fujo. Hata kusoma hii tafsiri ya kawaida kama hii ya Sheikh Swaleh Al-Farsy, hiyo sura ya 66, ukisoma aya yake ya 4 na ya 5, unaweza kuona sasa Muhammad anafanya pale. Na hiyo aya hata katika hadithi zingine unaweza kuona hiyo aya ni Omar aliitoa alipoona wanawake anamletea mtume fujo. Sasa akasema mtume anaweza akawaacha na akaoa wanawake wengine wachaji Mungu. Hebu tuangalie katika hadithi hizi. Ni Omar alitoa, lakini baada ya kuitoa hadithi hiyo naona mtume akadai ni aya imeshuka kwake yeye. Ndio naona Wakristo mtu kama mimi kuchunguza kumwamini Muhammad ni mtume ni ngumu. Maana wenzake walikuwa wakiona kitu kibaya na dai ni aya imeshuka kwake. Unaona vitu kama hivyo. Hata hizi aya za mavazi kama hijabu yote ni Umar akanatoa. Huyo Omar alikuwako bwana hataki mchezo huyo. Wanawake walikuwa wakimuona wanakula kona. Unaona vitu kama hivyo. Hebu tusome ushahidi. Hadithi kutoka kwa Mujahid amesema alikuwa Omar akiona rai, akiona jambo, Qurani ilishuka, ilikuwa ikishuka kuliunga mkono jambo hilo. Haya, angalia sasa. Hadithi nyingine hii ya pili tena, hadithi kutoka kwa Anas na wengineo. Omar alisema Mola wangu aliafikiana, alikubaliana na mimi katika mambo matatu. Ndio hizo zimeorodheshwa hapa. Hebu tuangalie hiyo sura ya 66 aya yake ya 5. Vile huyu Omar alipoona wale wanawake namletea mtume fujo kwa sababu ya wivu ya ule Maria Kutba, unaweza kuona Omar akatoa wazo na mtume akadai mwishoni aya imeshuka pia. Hii inasema hapa, Allah inasema hivi katika Qur'ani sura ya 66 aya yake ya 5. Allah akateremsha aya hii, mtume atakupeni talaka moja moja wake atampa moja ngoja nisome vizuri. Mtume atakupeni talaka, Mola wake atampa badala yenu wake wengine walio bora kuliko nyinyi, wanaofuata nguzo za Uislamu, wanaoamini nguzo za imani, watii watubiao wanapokosa, wafanyao ibada, wafanyayo mambo mengi ya heri, waliopata kuolewa na wasiopata kuolewa. Hebu imagine, tayari wewe umeshikwa, wewe ni mtume, watu wanakuamini mtume wa Mwenyezi Mungu, umeshikwa na mjakazi tayari, wale wanawake wanakuuliza kwa nini, umeona nini tena kwenye kitanda chetu cha ndoa? Wewe unasikia Omar ametoa wazo, unadai aya imeshuka kujitetea. Tena wale wanawake unataka kuwapa talaka, na wewe ndio una makosa, ambao wewe ndio angekupa talaka. Wewe unaona Waislamu, msishabiki yetu mafundisho yenu na dini yenu na mtume wenu. Vitu vingine pia kama wanadamu tu mnazua tu kwa upole. Unajua hii vitu hapa maji yamezidi unga. Kweli huyu mtume huyu hapana. Hiyo pia mnatakiwa muwazi. Si vizuri kabisa. Haya, ukisoma hiyo hadithi vizuri vile Ibn Kathir anahadithia na vitabu vingine, unaweza kuona ya kwamba Muhammad baada ya kuwapatia wale wanawake zake talaka kwa mwezi kwa siku 30, alistarehe na ule Maria huyo mjakazi wake mpaka akampachika mimba, akazaa naye mtoto, lakini huyo mtoto mwisho alikufa. Imagine. Yaani wewe unafanya kitendo cha ngono na mjakazi, alafu wanawake wake kukuuliza kwa nini, Wewe tena unawapa talaka. Hebu angalia tu dhuluma, na wewe ndio umewakosea. Alafu tena hiyo talaka unawapatia mwezi, wewe ndio unaenda tena kufanya sasa unastarehe na hiyo mjakazi vizuri. Wanawake wa Kiislamu, poleni, poleni. Ndio maana nawaambia kwa upendo, bila fitina, bila kulazimisha. Njoni tu kwa dini ya haki ambaye wembe ni ule ule. Mwanaume akikosa ananyolewa, mwanamke akikosa ananyolewa. Hakuna cha upendeleo na kugandamiza wengine. Hebu angalia vitu kama hivi, shida ambaye wanawake wa Kiislamu wanapitia. Haya, angalia hadithi zingine hizi. Hebu tuangalie hapa. Hii kazi ya Bwana Muhammad hiyo tushapitia. Hebu tuangalie hapa sehemu ya 7 nayo. Tuangalie katika hii hadithi 381 hapa, tuangalie katika kitabu hiki tuone mambo yanaenda vipi. Uangalie tu Bwana Muhammad mafunzo yake vile ni ya Huyu ni mwanamke ambaye jina lake alikuwa anaitwa Alia, mwanamke wa kabila la Ban Ghifar. Huyu ni mwanamke ambaye Mtume alimwoa. Baada ya Mtume kumwoa Muhammad, akafika naye pale chumbani. Alipokuwa anatoa nguo, Mtume akamwona yule mwanamke ana ukoma. Mtume alimpa talaka mara moja na kumwacha mwanamke yule. Hebu angalia tu. Hebu tuangalie alafu nitafafanua. Hii hadithi inatoka katika hichi kitabu kinaitwa Bulhurth al-Maram. Hii hapa. Hii ni ukurasa wa 386, hadithi nambari 860 na ngapi? 63. Inasema hivi: Zaidi ibn Kab ibn Ujra amepokea kutoka kwa baba yake, amesema Mtume alimuoa Alia, mwanamke wa kabila la Ban Ghifar. Yule mwanamke alipoingia kwa Mtume na akavua nguo zake, Mtume aliona weupe katika ubavu wake. Mtume akamwambia, vaa nguo zako na uende kwa jamaa zako, yani bila hata kupoteza muda. Akaamrisha apewe mahari yake. Sasa Waislamu, hapo nina hoja nzito sana. Huyu mtume wenu alipokuwa anamchumbia mwanamke Alia, alimchumbia kwa muda gani? Hakumchunguza, hakujua na ugonjwa, hakujua na ukoma. Na nyinyi mnasemaga mara nyingi huyu Mtume Muhammad ni sawasawa na Yesu. Yesu katika Luka 17 aya yake ya 11 mpaka 19, Yesu aliponya wenye ukoma 10. Wacha wale wengi akawa anawaponya. Mimi nanukutu hiyo sehemu moja tu. Yesu aliponya wenye ukoma 10. Sasa mtume wenu kama mnamlingania na Bwana Yesu, mbona mwanamke huyu, mbona yeye hakumponya alafu akaendelea kuishi naye? Kwa nini akampa talaka? Kwani alikuwa yuko wapi muda huo wote akimchumbia? Hakuwa anamwangalia, hakuwa ama huyu mwanamke hakuwa anamwambia, bwana mimi hata ingawa unanichumbia mimi na ukoma, ama ukoma ulikuwa umejificha vipi? Hapo kuna hoja nzito sana Waislamu, vumbukeni mtoke katika usingizi. Huyu hata si mtume wa Mwenyezi Mungu. Mambo alikuwa anayafanya hata yanapita hata mwanadamu wa kawaida. Maana hata mimi nakumbuka alipomchumbia mke wangu, nilimchumbia kwa makini sana. Kaenda kwao, anaenda kwetu, tunaangaliana kila mtu nini. Hata siku hizi mwezi usema eti mambo haya tunayapata sasa, eti hayakuwa kitambo. Sasa hii pia kuna kanuni sijui madhehebu mengine, lakini dhehebu lile mimi naenda ukichumbia mwanamke mpaka mchunguze mpaka hata ugonjwa wa kisasa, hata kama tunaita ukimwi nini, mchunguze ili msiende mkaambukizana. Ili kwa na haya mambo ukisoma kitabu hata cha Mhubiri unaambua sura hii ya kwanza na hata ya tatu, hakuna jambo jipya chini ya mbingu. Kwa hivyo yale yalikuwa kitambo ndio yako leo na yale yako leo yalikuwa kitambo. Bwana Mtume hakufanya uchunguzi kabla hajamwaibisha mtoto wa watu, kulipa mahari, kwenda kwao kufanya nini. Alafu mwishowe ameshafika pale chumbani eh? Sasa ndo jamaa anataka ale keki. Haya, mambo ndio hayo tena. Anaona weupe. Anampatia talaka mara moja, anaitisha mahari yake. Jamani, jamani, manyanyaso makubwa kumwaibisha mtoto wa watu. Angeliona mapema, angemwacha mapema hata kabla hajamuoa na kumleta kwake. Ingebaki heshima kwa mtume na ingebaki heshima kwa msichana kuliko kumleta na kumwaibisha kwenda kudai mahari. Hiyo ndio manyanyaso Makubwa sana hawa wanawake wa Kiislamu wanayoyapitia. Ai, hii ni aibu sana. Hebu imagine mambo kama hayo. Haya, tuachane na hayo. Tuangalie mambo mengine hapa ya kusikitisha. Yaani Mtume tena hapo anatoa mafundisho mengine ya ajabu, na mafundisho yake ni hivi. Yaani hadithi hii pia hebu nifafanue hapa, alafu ndio sasa tuone inakuwaje katika ukurasa 381. Hebu tuangalie, alafu nikufafanulie ujue ni nini nataka kukufundisha hapa, ili ujue dunia hii ina wenyewe. 381, 381, ili tusome hapo ili nisionekane nasema mambo yangu mwenyewe. 381, 381, 381. Haya, hii ni ya kusikitisha sana hii pia. Sikiza vile wanawake wa Kiislamu wanapitia manyanyaso. Mungu wangu, waokoe wanawake wa Kiislamu, wasikie mafundisho hii na waombe Yesu awafungulie njia kabla haijafika kiyama. Wanawake wa Kiislamu watapitia mateso. Haya, sikiza habari hii. Inatoka katika kitabu hichi Bulughul Maram, kurasa wa 381, hadithi nambari 853, kama ushahidi ili Waislamu wasikasirike wakaona natunga mambo yangu ama nawaingilia. Ni vitabu vyenu vinapatikana katika maktaba, waandishi ni wenu, mashehe ni wenu. Mimi sina shida, ni ujumbe tu, yani kulingania. Na mimi unapoona kuleta hoja hii, fundisho hili, nimesahau kukuambia. Mimi na marafiki wengi, hata wengine ni mashehe, tunakaa mtaani, wananishambulia kafiri kafiri, mimi nacheka au nini, mwisho ananiambia lakini hata ukiongea Waislamu ndoa zetu ni nzuri sana hata kuliko za Wakristo. Mimi nawaambia hapana, kwa maneno ya mdomo ama kwa mafunzo na kwa maandiko, vitu kama hivyo. Sasa ninaleta hoja hii, Muislamu popote utapoona ujue ni vitu tuna discuss, alafu mimi kazi yangu kwenda kulingania na kuchunguza, je, ni kweli? Maana ndoa ya Kikristo ninayo na nimepitia na ninaijua vile ilivyo. Haya, tuangalie hii. Hii ni hadithi ya Bi Aisha amesema. Aisha amehadithia mtu mmoja alimtaliki mkewe mara tatu. Kulingana na sheria za Mtume, ndoa ni ngapi? Talaka ni tatu. Yule mke akaolewa na mume mwingine, kisha akamwacha kabla kumwingilia. Yule mume wake wa kwanza akataka kumwoa, akamuuliza Mtume kuhusu jambo hilo. Mtume akamwambia, sikiza majibu ya Mtume, hapana, mpaka mwingine aonje asali yake ili aliyoionja ile aliionja wa kwanza. Imagine. Yaani hadithi ya Aisha anamuuliza mumewe swali akijua huyu ni nabii na ni mtume wa Mungu na amebobea na anaweza kupeana ushauri. Mtu mmoja alioa mwanamke akampatia talaka tatu, kama mruhusu kabisa kuolewa na mwingine, na yule mwingine alioa naye tena akamwacha huyu wa pili, lakini kabla hajamuingilia. Je, yule wa kwanza anaweza kumrudia? Yule mume wa kwanza aliyompatia talaka tatu, je, anaweza kumrudia? Sikiza Muhammad yule anajibu, mpaka mwanaume mwingine amuingilie kwanza. Yaani aende alale na mwanaume mwingine. Huu si kama kueneza usherati ama kuleta mafundisho ambayo hajapatikana kwa nabii wowote ama mtume wowote ama Bwana Yesu. Jamani, jamani, paka yani mwanamke amekuwa vikwazo. Kwa kuwa mume wa kwanza amekuacha kwa talaka tatu, sawa. Umeolewa na mwanaume wa pili, sawa, naye amekuacha kabla hajakuingilia. Eti sasa huwezi kwenda kuolewa na ule wa kwanza ambaye kibibilia ule wa kwanza ndio wako kihalali, vile Mungu wa kweli aliyofundisha, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Danieli, Bwana wa majeshi, Bwana utukufu. Yule kwanza ndio mume wake wa halali. Ndio unaona hata Ibrahim wakati Sara alipofariki akamwoa Ketura, na huyu mjakazi Ajiri alikuwa ashatimuliwa. Wakati wa urithi Mungu anamtambua bado Sara ndo mke wa halali wa Ibrahim. Hawa wengine Mwenyezi Mungu anaita wajakazi ama masuria. Hiyo iko wazi kabisa katika Mwanzo 25 aya yake ya kwanza na wa Ibrahim Ketura, aya yake ya 5 na ya 6 Unaona wale watoto wa Ketura na watoto wa Ajiri wanaitwa watoto wa Masuria. So mimi kulingana na Mungu wa kweli na ujuzi nilao wa maandiko kwa kipawa cha Roho Mtakatifu, here I know very well the first husband is the real husband ambaye Mwenyezi Mungu anamtambua. Lakini Muhammad anaweka vikwazo mpaka mwanaume mwingine amuingilie kwanza, alale naye kwanza, aonje asali yake kwanza, ndiyo tena arudi kwa yule bwanake wa mwanzo. Hebu angalieni vile mtume wenu anavunja amri za Mungu, ama vile analeta mafundisho kinzani, yanapinga mafundisho ya Mungu wa kweli. Hebu nirudie hii hadithi, mnaweza kuona nadanganya. Bulughul Maram, ukurasa wa 381, hadithi nambari 853. Aisha amehadithia mtu mmoja alimtaliki mkewe mara tatu. Yule mke akaolewa na mwanaume mwingine, kisha akamwacha kabla ya kumwingilia. Yule mume wake wa kwanza akataka kumwoa, akamuuliza Mtume kuhusu jambo hilo. Mtume akamwambia hapana, mpaka mwingine aonje asali yake ili aliyoionja wa kwanza. Yaani mpaka alale na mwanaume mwingine ndiye arudi kwa ule wa kwanza. My friend, everybody in this world, Muslim, Christian, wake up. This is the time when Jesus is coming very soon to judge this sinful world. Si hivyo kumnyanyasa mwanamke. Bwanake akifa yuko huru kuolewa. Kusoma Warumi 7 aya yake ya 2 na ya 4, yuko huru kuolewa, si kumwekea vikwazo eti paka atafute mwanaume mwingine alale naye kwanza ndio arudi kwa bwanake. Hapana. Hebu tusikize mafundisho kwanza hapa ya Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi. This book, it is a good book, the Bible. Let us read Romans chapter number 7. Let us see the way the true God states. Sikiza habari hizi. Warumi 7 aya yake ya 2 na ya 4. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria ya yule mume wakati anapokuwa hai, bali akifa yule mume amefunguliwa na ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Ila mume akifa amekuwa huru, afungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Umeona vitu kama hivyo? Umeona vitu kama hivyo? Haya, angalia tena Wakorintho wa kwanza. Hebu tuangalie hapa katika Wakorintho wa kwanza, tuangalie sura hii ya 7, tuangalie aya yake ya 10 na 11. Hebu sikiza habari hizi. Jamani, jamani, dunia hii hata sijui niseme nini. Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 7 aya yake ya 10 na 11 inasema, lakini wale wamekwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi, ila ni Bwana, yani Mungu mwenyewe, mke asiachane na mumewe. Unaona vile divorce bado inazidi Mwenyezi Mungu kusisitiza mume asiachane na mke, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa wameachana naye, na akae asiolewe, au apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe. Yaani inamaanisha hivi, tumeachana na mke wangu, akienda akiolewa na mtu mwingine immediately, yeye mwanamke ni mzinzi na huyo mtu ni mzinzi. Mimi naye nikioa pia mimi ni mzinzi ama mzinifu. Inamaanisha katika Ufunuo 21:8 wazinifu washereta waingii mbinguni. Hata Wakorintho wa kwanza kusoma sura ile ya 6 aya yake ya 10 ya 12 the same. Washerati hawaendi popote. Hiyo ndio maana yake. Na maneno haya ya talaka, hii Muhammad anacheza cheza na talaka. Bwana Yesu amewekea mkazo. Hebu sikiza tu nikusomee maneno ya Bwana Yesu hapa. Wakristo mpo, maana nyinyi pia kuna wengine Wakristo na wamanya. Mna mambo mengine yaeleweki eleweki hapo. Mnachezea tu wanawake sauti talaka. Ukiona mtu amezoea talaka, huyo bado hajamjua Yesu vizuri. Mwanamke ni kumvumilia na mwanaume kumvumilia, maana ndio nasikia mnapewa viapo hapo na viongozi wa kidini, nitampenda mtu wakati wa shida na wakati wa raha. Vitu kama hivyo. Hebu tuangalie kitabu hichi cha Mathayo 19. Ni darasa, nitakusomea tu maana mimi sichoki. Maswala yangu nimejileta ulimwengu kama mwanga kuwafundisha watu. Hii ni darasa, nitakusomea, ni kubwa lakini nitakusomea ili uelewe. Mathayo 19 aya yake ya 3 Nitakusomea mpaka hata ya 12. Inasema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akikusudia Yesu, akikusudia.